Watazamaji, naitwa Baba County na mama. Wapenzi watazamaji, mmeshinda aje? Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kuna hii issue na address leo. Upcoming artist. We ni upcoming artist ndio unavaa mask. Unaficha nini? Unaficha nini? Ati ngoma moja unaanza kutembea ati mimi sitaki kuona watu. Navaa mask wasinione. Umeweka kitu pale TikTok, watu wamekupenda, umepata likes kidogo, ushaanza kuvaa mask. Barabara usikiki, unaamua kutoka usiku kama mwizi, ati unapiga raundi usiku. Huwezi tembea mchana, mafans watakuona. Mafans wa gani? Upcoming artist. Tembea nje bana, kina Khaligraph Jones hata wavae mask, kina Obinna wavae mask, kina Dreka wavae mask, na ni majina kubwa, wanapiga tu raundi vile wanataka. Wewe unaogopa ati leo mtu anakusalamia Onyango, ati na unakuja wapi? Unaona mtu ni kama anataka kuomba pesa. Upcoming artist unavaa mask how? Why? Kuna hii issue ingine ya kuna hii patient najaribu kutafuta. Unapanda gari kutoka Nairobi, unapita Limuru, unapita Naivasha, alafu unafika Nakuru. Nakuru unafika pale, unaambiwa wakati wa kujisaidia ni dakika 20. Wewe umelala, yani hata una haraka. This patient, nataka hii patient kwa maisha yangu siku moja. Una haraka, mm? Umelala, watu wameenda haja ndogo haja kubwa, wameenda wamejipanga pale. Wewe unaamka after imebaki dakika 10, unaenda unakaa, yani mpaka una place chips, order chips na kuku na chai unakunywa, yani driver hata ana shughuli na wewe. This kind of patient na ukosi gari. Unajua pale Nakuru watu wengi ukosa gari pale. Nakumbuka kuna mtoto, kuna baba fulani ameenda hapo, ameshuka akajifanya mjuaji, anashuka hivi pap, anaanza kupiga raundi, hmm? Anapiga raundi, hana hata haraka. Kwanza badala anunue yogurt kwa hiyo hoteli, anaona ni expensive, anaenda kununua kwa center ingine pale. Tumebaki kwa gari, driver avyo, wakati driver hakuwa anaangalianga watu wote, ni kupiga tu pipi pipi, alafu anaenda. Alafu nasikia gari imeanza guruma, mtoto anaanza kusema babangu, babangu hajaingia bado. Tunaanza kuangalia kwa side mirror, tunaona baba mtu anakimbia na yogurt. Msiniache. This is for your information. Pale Nakuru ukienda, kama unataka kusurvive, ukishuka angalia gari yenyu because kuna magari zinashuka and then zinakunywa mafuta and then zinaenda kupark, alafu sasa ndo zikuje ziwachukue baadaye. Sasa wewe ukishuka kama uko hapa, gari yako utapata hapo. Kwanza kuna zile gari za kampuni zina book mahali place fulani ndo nakulia hapo. Wewe unashuka, gari inaenda inapakiwa pale. Sasa unasema ukishuka unaangalia number plate. Look for the number plate. Angalia kama ni KD what, piga picha ama andika kama wewe ni mtu wa kusahau and then enda ukule. Ingine kama unataka kusurvive, mark, no, usimark driver. Kuna wakati nimai mark driver na haikuenda vizuri. Ah, ile karibu gari niwache. Nimeshuka na driver pale Nakuru. Sasa naona nakula pia mi nakula, driver hana haraka pia mimi sina haraka. Sisi wote tunakula tu. Sasa driver ananiangalia na mimi namwangalia, afa ananiambia, "Na wewe kijana, wewe unaenda wapi?" Nikamwambia, "Ah, si mimi naenda na wewe, si tu niko kwa hiyo gari yenye wewe unaendesha." Driver akaniambia, "Ai, mimi nilikuwa naendesha tu mpaka Nakuru and then mwingine achukue." Wa? Sikuenda nje napata gari imeenda. Ndio ile natoka pale kwa lami inaenda. Sema Mungu, kama sio driver kuniulizia wewe kijana, mimi ningekuwa nalala Nakuru. Ingine, kama uko Nakuru, kuna chakula zingine usikule sana. Sisemi nisiharibie watu biashara, lakini kuna chakula zingine. Kuna wakati nilikula kuku, nilikuwa nataka kuku na chips. Sitataji hoteli, but ile si kuku mlinipea. Nyinyi mlinipea flamingo, ama si kama si flamingo mlinipea ng'ang'a. Ng'ang'a ni hizi za black zinapatikana kwa matakataka, mguu black, mdomo sharp. Si crawl, inaitwa ng'ang'a. Ni kama mlinipatia ile. Nakwambia ile kuendesha niliendesha. Ah, ah. Niliapa this time nikienda safari, Sichukui kuku ama chips. Either nikule Nairobi kwa nyumba, nikifika Nakuru ni maybe maji na yogurt. Hey, Nakuru. Watu wananiambia nini nilikula, nikiwaambia wanasema tu ah, yo hujakula kuku, hujakula. But because hiyo kuku ilikuwa kubwa, kuku gani iko 250 na iko kubwa hivyo. Nilikuwa naiwonder but niliendesha vile mnataka. Nilikunywa Eno, nikakunywa tumbo seed. Kuna hii maganda ya ndizi yenye imekaushwa, imechomwa ya kuwekanga kwa mboga, nikaonja hiyo. Kesho yake tena nikaongeza Eno, bado bado. Hey! Watu wa Nakuru, hapana, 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 hapana. Safari ingine wakati una safarini tena ukiwa kwa barabara, kuna watu wanapenda kung'ang'ania dirisha. Yes, poka kwa dirisha yesi ya hataki. Umechukua seat number 9, wewe umechukua number 10, yeye amechukua number 9, lakini yeye anakwama kwa dirisha. Unamwambia no, jamaa, hii ya dirisha ni yangu, nilichukua, nilibook online. Amekazana, lakini ukiangalia ticket ni ukweli. Kuna wakati ningependa kupigia story about me. Nilikuwa natoka Kisumu. Kisumu pale kulikuwa na nimepanda gari. Alafu najua wakati nilikuwa mdogo mdogo. Sasa nimekaa kwa dirisha. The fourth seat kutoka nyuma, fourth seat ama six ama five kutoka nyuma. Nimekaa kwa dirisha. Kuna mtu alikuwa na malaria malaria. Alikuwa amekaa pia kwa dirisha ya kwanza after dirisha after mlango. Hiyo dirisha ya kwanza ama ya pili alikuwa amekaa. Sasa mimi nimekaa pale mtoto naangalia mandhari kwanza, tulikuwa tumefika hapo Ahero. Naangalia venye Ahero iko. Na nafurahi, nimetoa kichongo hapo nje. Kumbe ule mtu wa mbele alikuwa na malaria malaria ama kulikuwa na hiyo mchechemko, kulikuwa na hiyo misinteraction ya alikuwa anataka kumwaga kitu. Sasa yeye akatoa kichwa yake nje akatapika, akijua itamwagika chini because of the force and the wind pipe yenye na hiyo pepo inapiga ili sasa akitoa hivi nini anachapa dirisha zao. Mimi niliweka hivi bana, nilichapwa na nakwambia, nilichapwa na malaria ingine, nilisikia niko pa sijai sahau hiyo siku, sijai kumbuka huyo mtu, lakini huyo mtu alinichapa na malaria. Malaria. Nilibaki hivi yani, ai, siku enjoy, siku enjoy. Ingine kama unajua wewe ni mtu wa, kuna wale watu wanakuanga kwa gari na ni story mingi na kukuuliza maswali, tumefika wapi? Tumefika wapi? Sasa kuna Google Map, usiulize mtu tumefika wapi, ati tushafika Nakuru, sijui tushafika Kericho, sijui tushafika wapi, hmm? Hapa ni wapi? Story story mingi kwa gari inafaa. Kuna watu wengi maybe wamekuwa busy siku mzima, sasa ndio saa wanaweza lala. People like us, sisi hiyo ndio saa unaweza lala kwa gari ama una edit. Mtu anataka kukuuliza maswali mingi sijui nini nini nini. Ah, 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 ah. Mm-mm. Sometimes tupatie watu saa, tupatie watu, let us be patient, mtu apate time yake vizuri, eh? Others, naitwa Mama County and thank you for watching this.